Ingine, mojawapo wa jamii ndogo tisa za jamii ya Kalenjin ya Sabaot adhuhuri ya leo imewasilisha ombi la kutaka kupewa kaunti yao ya Mount Elgon, wakiyasema haya wakiwa mbele ya kamati maalum ya mazungumzo ya uwiano kati ya Kenya Kwanza na Azimio la Umoja. Na kama anavyoarifu mwanahabari wetu Mike Kaguongo, jamii hiyo kutoka kaunti za Bungoma na Trans Nzoia imesema kwa muda mrefu imetelekezwa kimaendeleo na kaunti hizo mbili, ikitaka kamati hiyo kuzingatia ombi lao ambalo wamepigania kwa muda mrefu.
Tunalia Baba.
Ni kilio cha tangu mwaka 1933 baada ya wakoloni kuweka mpaka wa Trans Nzoia na Bungoma, mpaka ambao jamii ya Sabaot kutoka Mlima Elgon inasema uliwekwa kimakosa.
Sisi tangu tupate uhuru Kenya, tulikosa nini? Mungu wetu wa Isaka, utuhurumie siku ya leo na utupatie kaunti yetu Mount Elgon.
Ikiwa hatutapewa, tunatangaza hivi, hakuna mzigo itaenda Chwele siku nyingine, hakuna maji itateremka chini.
Wakiwasilisha hoja ya kutaka kuondolewa kwa mpaka huo na kupewa kaunti yao wenyewe ili wajitegemee, jamii ya Sabaot imesema hakuna uhalali wa kutenganisha jamii hiyo kwa kuwekewa mipaka.
It is the boundary the colonialists used as a divide and rule method to take away land from the Sabaot community.
That we are tired of being minority. We have to be majority in our own interests and in our own situation.
Wakazi wa eneo hilo wameirai kamati ya mazungumzo ya uwiano kati ya Kenya Kwanza na Azimio la Umoja kusikiza kilio chao cha kugawa eneo bunge la Mlima Elgon mara mbili kuwa Mlima Elgon Magharibi na Mlima Elgon wa Mashariki.
Ombi letu la kutaka kaunti si tisho kwa jamii yeyote. Kaunti itakuwa ni ya wakaazi wote ambao watakuwa katika Mount Elgon County.
Ile Berlin Wall tunavunja leo kwa sababu ni kama West Germany na East Germany.
Tunataka hiyo county kwa sababu ya development, si kwa sababu mengine.
Tuko na makabila 43, but we have got 47 counties. Lakini jamii ambayo hawana mtu anaitwa governor ni wa Sabaot. Why? We have got 46 tribes and we have got 47 counties.
Hayo yakijiri, kamati ya mahusiano ya vyama nchini PPLC imewasilisha ombi la kutaka uchaguzi wa mwaka 2022 kufanyiwa ukaguzi katika juhudi za kuleta uwiano baina ya serikali na upinzani. Mike Kaguongo, TV47, Nairobi.
Properly so that we don't
Kwingineko, chama cha madaktari